Moja kwa moja kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na zaidi ya 45 wabatizwa kambi mtaa wa Tegeta. Vijana 16 wahitimu mafunzo ya uinjilisti kwa programu ya Think Big. Katika habari za kimataifa, ADRA yaendelea kutoa misaada nchini Kenya. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya AY Nyarugusu yaelezea uzoefu wake katika kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima, karibu uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Watu wapatao 45 wamebatizwa katika hitimisho la kambi kwa mtaa wa Tegeta kwa mwaka 2025. Tupate taarifa zaidi.
Ukimwona amepigwa na majeraha, waaminio, na ngoja niwaambie, hili halihitaji kufundishwa na yoyote. Kwani huyu mlinzi wa gereza, kuna mtu alimfundisha kunawishana miguu? Kuna mtu alimfundisha kwamba kuna kualika watu nyumbani? Kuna mtu alimfundisha kwamba kuna kuandaa chakula nyumbani watu waje kwale? Mambo mengine tunajiendekeza tu, uchoyo tu. Na niliwaambia katikati ya juma watu hawaaliki watu nyumbani kwao. Na hata ukifika wakati mwingine, yani unashangaa ni mchungaji na amefika na watu hawaingii ndani. Unasikia tu ya karibuni, karibuni. Sasa karibuni umekaa mlangoni. Uko wapi ule upendo wetu wa awali ambao waaminio walikuwa wanakaa pamoja? Leo hii watu wanaogopa hata kula vyakula vya jumuiya hivi. Na ni kanisani. Na naongea pia na wale watu ambao wanaona vyakula vya jumuiya, waaminio wenzao wanakula hapa, unaondoka tu. Utakuja ule mchanga nyumbani huko. Kaa na wenzako. Kidogo niseme kipare, kaa na vayao. Huyo wa hiyo. Vayao vose veho aha, utonga hiyo. Wenzako wote wako hapa. Unaenda wapi wewe? Waaminio wako hapa.
Akizungumza na waumini katika kambi hilo, mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, amewapongeza viongozi wa mtaa huo kwa maandalizi mazuri ya makambi.
Ninamshukuru Mungu kwamba kwa ratiba yake leo alipanga kuwa niweze kuabudu hapa katika makambi ama kilele cha makambi ya mtaa wa Tegeta. Sikumbuki kuweza kuhudhuria hapa Boko, na sijui hata kanisa gani katika mtaa wa Tegeta. Na utaelewa tu ya kuwa tuna makanisa zaidi ya 1600 katika Union, na hivyo sio rahisi kuwepo kila mahali. Anayeweza kuwepo kila mahali ni Roho Mtakatifu peke yake. Na kwa hivyo nilichagua kuanzia mbali Makete kule ambako na sehemu zingine za mbali. Na hivi makanisa hapa mjini yanahesabika ambayo nimeweza kuhudhuria, lakini kwa nia njema ya kuyakumbuka yale yaliyo mbali vile vile, ili nao watambue ni sehemu yetu. Lakini basi nimefurahi kuwa hapa, ninawapongeza kwa ajili ya makambi ambayo yamepangwa yakapangika, lugha iliyotumika na wengine. Bwana na awabariki sana. Na nimeona tu dalili tayari kwamba mlibarikiwa sana kwenye makambi haya, na hasa kwa sababu tuna wageni kutoka ndani ya eneo la Union yetu, lakini wageni waliotoka nje ya Union yetu.
Aidha, mwenyekiti ameleta salamu kutoka kwa mkutano wa kamati kuu ya ulimwengu uliohitimishwa hivi karibuni.
Nichukue nafasi sasa kuwaletea salamu rasmi kutokea kwenye mkutano mkuu ambao kilele chake kilikuwa Sabato iliyopita, kama alivyotaja Pastor Mgwabi, Ulikuwa ni mkutano mkuu wa General Conference, wakiita General Conference Session, na wajumbe waliotokea nchi 212 ulimwenguni wakiwakilisha maeneo yao walikuwa pamoja wengi sana kuliko sisi hapa katika kilele cha mikutano hii ya General Conference kama mlivyotajiwa, iliyofanyikia kule kwenye mji wa St. Louis, Marekani. Na aliyekuwa mhudumu mkuu siku hiyo ni president wetu mpya wa General Conference, Mchungaji Erton Köhler. Ninaamini habari zilishafika siku nyingi tu, maana sasa dunia sio kijiji, ni chumba. Unapoongea tu tayari imeshafahamika kona zote za dunia, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia. Lakini basi niwaletee salamu rasmi kutoka kwa president wenu wa General Conference, Pastor Köhler, na wajumbe wote waliowakilisha nchi 212. Na kwa sababu hapa ndiko pamekuwa mahali pangu pa kwanza kuabudu baada ya kutoka kwenye mkutano huo, niulize ni wangapi wanaopokea salamu hizo. Mungu na wabariki.
Naye mhutubu mkuu katika kambi hilo, Mchungaji Joshua Mbwambo, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na uwakili kutoka NGBF, ametoa wito kwa waumini kumtumaini Mungu na kuishi kauli mbiu inayowataka kwenda wakimtumaini Yesu.
Kwa kweli wito wangu kwa washiriki pamoja na sisi wenyewe ambao tunapewa nafasi ya kuwahudumia wenzetu, imefika wakati ambapo Yesu mwenyewe amejionyesha ya kwamba kwa ahadi zake, kwa maandiko yake, lakini pia kwa matendo yake katika wakati huu. Hebu tumtegemee, hebu tumtumaini, tumwekee kibega. Yaani tuwe na uwezo ya kwamba ni yeye au hakuna mwingine, ni yeye au hakuna kingine, ili tufike hatua ambayo tunaweza tukasema tunamtumaini kweli kweli.
Peter Shafi ni mchungaji wa mtaa wa Tegeta, ameshukuru kwa mahudhurio makubwa kwa washiriki na wale wasiowashiriki na kutoa wito kujiandaa kuanzia sasa kwa ajili ya makambi ya mwakani.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kambi hili la mwaka 25 lenye kauli isemayo nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mahudhurio kwa kambi hili kutokana na maandalizi yaliyofanyika. Lakini hata hivyo pia tunashukuru Mungu kwamba watu 45 wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Watu 29 walibatizwa kutokea hapa, lakini pia watu kule magerezani waliokuwa wanapelekewa vipindi mbalimbali wakati wa makambi pia nao wamempokea Yesu, watu 16 wamebatizwa. Pia kwaya zetu watu wengi wamehudhuria, hata wageni ambao si Waadventista wa Sabato na ambao ni wa kutoka nje ya mtaa wetu, na nikagundua kwamba kwa kweli makambi kama ambavyo Biblia isemavyo ni sherehe na watu wengi huhudhuria, wamekuhudhuria hata watu ambao si Waadventista wa Sabato wamekuja katika siku ya vibanda, na jina la Bwana limetukuzwa sana katika makambi hayo. Natoa wito wangu tena kwa washiriki wa mtaa wa Tegeta, tuungane tena kwa kuandaa kambi lingine la mwakani, lakini hasa kujiweka tayari katika kambi lile la mbinguni ambako tutahudumiwa na Yesu mwenyewe akiwa ndiye mhubiri katika kambi lile. Bwana atubariki sana.
Miongoni mwa mambo yaliyokuwa ya kipekee ni uratibu mzuri wa uinjilisti kwa njia ya vitabu ambao uliratibiwa na idara ya wanawake, na zaidi ya vitabu 200 vilikusanywa ili kwenda kuwa baraka kwa watu wengine.
Bwana kaonesha, kwa nini usimsifu yeye? Atukuzwe Mungu juu, aabudiwe, apewe sifa, anastahili kuheshimiwa, anastahili kuabudiwa. Atukuzwe Mungu juu.
Watoto pia hawakuachwa nyuma, kwani walipata nafasi ya kuonyesha kile walichojifunza kwa muda wa juma zima.
Mama akaamua apige magoti aanze kumwombea mwanaye. Baada ya kumwombea mwanaye, mwanaye akaamka, pia mwanaye akapona. Amina.
Kwa nyakati tofauti, waumini walieleza namna walivyobarikiwa na mkutano huu wa makambi kwa mwaka huu 2025.
Kambi la mwaka huu limekuwa la kipekee sana kwa sababu ukilinganisha hamasa ya washiriki imekuwa ni kubwa katika matoleo ya zaka na sadaka, sadaka ya shukrani kwa kweli imekuwa ni kubwa sana. Goli la mtaa hivi sasa tunapozungumza, wakati bado waziri wanaendelea kuweka hesabu sawa, lakini kwa taarifa tu ambayo tumeipata hivi sasa, Bwana ametukuzwa katika kambi hili, tayari goli tumeshavuka na kwa kweli tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo tunafurahi kuwa na makambi ya namna hii, na kwa bahati ya pekee sana siku ya leo tumetembelewa na wageni wengi, ikiwa ni pamoja na kiongozi wetu wa kambi katika kazi katika ukanda huu wa kusini mwa Tanzania, Mchungaji Lekundayo amekuwa nasi hapa pamoja na wachungaji wengi, Mchungaji Butoto na wengine wengi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunawaalika pia na wale wengine ambao yawezekana wakupata fursa wanaweza wakatembelea kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube ya kanisa la Waadventista wa Sabato STU ili waweze kufuatilia vipindi mbalimbali vya makambi haya.
Amenishinda naona huyu sasa.
Na mchungaji, hebu tuambie sasa, wewe baada ya kumwoa huyu mama ndo akaanza kubadilisha sauti hii na yenyewe imekaaje?
Nimemfundisha mimi naimba besi, kwa hiyo
Kwa hiyo pale mkiimba Bwana asubuhi wote mnaimba besi?
Mimi ndio mwalimu wake actually nyumbani. Baba ndo kichwa kwa kila kitu, kwa hiyo nimemfundisha. Ngoja tuimbe hiyo mabonde twashuka tu.
Mabonde twashuka na milima pia twapanda, iwe jua au ni masika, injili kwanza. Sitarudi nyuma, jeshi la Bwana li vitani. Bwana ninaomba Roho wako aniwezeshe.
Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke limehitimisha makambi ya mwaka huu kwa mafanikio makubwa na zaidi ya watu 25 wamebatizwa huku maelfu wakifurahia baraka za kiroho chini ya kauli mbiu ya nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mwanahabari wetu Mngereza Mtambo ana habari zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, Mchungaji Musa Nzumbi, mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania NETC, amesema anaamini kuwa baada ya makambi haya waumini wametiwa moyo kupitia mafundisho waliopokea na sasa wako tayari kusonga mbele wakimtumaini Yesu.
Neno letu kuu ni nitakwenda nikimtumaini Yesu, lakini hapa tulikuwa na slogan inayosema wewe komaa tu, minyororo itaachia. Tumeshughulika na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 40, kisa cha Paulo na Sila walivyong'ang'ana na kuimba, lakini wakang'ang'ana pia na maombi na baadaye Mungu akafanya miujiza. Washiriki wetu katikati ya mwaka wanapitia changamoto nyingi, changamoto za maisha, za kazi, za magonjwa, changamoto za ajira, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo makambi ni kituo ambacho wanakuja kujaza mafuta, wasogezwe tena kwa safari ya mwaka mwingine. Na ninaamini kwamba baada ya kambi hili waumini wote waliohudhuria, waliokuwa hapa site na wale ambao wametufuatilia kwenye vyombo vya habari watakuwa wametiwa moyo kusogea mbele tena wakimtegemea Yesu.
Licha ya mafanikio ya kiroho, Mchungaji Nzumbi pia amepongeza juhudi za kanisa hilo kwa kuwa na shule ya awali na msingi, akihimiza makanisa mengine kuiga mfano huo kwa ajili ya kulea watoto katika misingi ya kiimani na elimu bora.
Nimefurahi kuona kuna wanafunzi wa kutosha zaidi ya 300, lakini pia ina walimu mahiri na eneo limeandaliwa vizuri. Nimeomba na vijana. Filosofia yetu ya kanisa inasema ni elimu ambayo inamkuza mtoto kiroho, kimwili na kiakili. Kwa hiyo ninawapongeza sana kanisa la Temeke na ninatoa wito kwa makanisa mengine yawekeze kwenye kuwa na shule za awali na baadaye shule za misingi ambazo zitawasaidia watoto waendelee kukuza katika maadili ya kumcha Mungu, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kuwafundisha kumpokea Yesu na kumfahamu.
Kuandaliwa kwa marejeo yake ya haraka.
Kwa upande wake, Mchungaji Nicholas Rupia, mlezi wa shule hiyo, amesema.
Kwa hivyo katika shule hii ya kanisa kama kituo cha uinjilisti tumeona kabisa tuwekeze kila maarifa ya mbinguni kwa watoto hawa. Maarifa yoyote ya mbinguni yanapandikizwa kwa watoto hawa wakiwa bado wadogo, kwa sababu tunajua jinsi yanavyoingia. Mtoto anapokuwa mdogo bado ubongo wake hauna mambo mengi. Kwa hivyo kila kinachopata nafasi kuingia wakati bado ubongo ukiwa una nafasi ya kupokea ni muda salama. Kwa hivyo kituo hiki cha shule ya Waadventista wa Sabato Temeke Seventh Day Adventist Primary School ambacho kiko kule Mikwambe, ninatamani wazazi mnapofikiria kuwekeza kwa watoto wetu katika swala la maadili, fikirieni shule ya Waadventista wa Sabato Temeke.
Naye Mchungaji Godfrey Marwa aliyeongoza mafundisho kwa watoto wakati wa makambi amewapongeza watoto kwa usikivu na ushiriki wao mzuri wakati wa mafundisho.
Tana watoto wazuri wasikivu ambao wana nia na madhumuni ya kujifunza, na unapowafundisha wanaelewa. Makambi ni sikukuu kama zilivyo sikukuu zingine. Tunapaswa kuja kujifunza katika sikukuu. Wazazi wote wawalete watoto tuweze kuwafundisha maadili, maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Makambi ya Temeke yameacha historia yakiwa na mchanganyiko wa ibada zenye nguvu, nyimbo, ubatizo, elimu na malezi ya kiroho kwa familia nzima. Kutoka kanisa la Adventista Sabato Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Mgereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Tukiendelea kusalia kwake Mgereza Mtambo, sherehe ya mahafali ya vijana 16 waliopitia mafunzo ya uinjilisti wa vitabu kupitia programu ya Think Big imefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbagala.
Mgeni rasmi katika sherehe hiyo, Mchungaji Amos Litubekela, mratibu wa seminari ya huduma ya machapisho kutoka Union ya Kusini mwa Tanzania, alitoa wito kwa makanisa yaendelee kuwaunga mkono vijana wanaojiunga na programu hiyo kwa maombi na msaada wa kifedha.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mahafali ya vijana wa Think Big, wainjilisti wa vitabu wa Think Big ambao wamemaliza muda wao wa miezi mitatu na tangu walipoingia vituoni, na tunawatia moyo vijana kuwa tayari kujiunga na programu hii. Wale vijana wako makanisani na wanatamani kumtumikia Mungu na kuendelea njozi zao za maisha, tunawaalika kujiunga na programu hii. Tunawatia moyo washiriki wa kanisa kuunga mkono programu hii na kuombea vijana daima, na tunawatia moyo wainjilisti wa kawaida wa siku zote kuendelea kuwa na umoja na mshikamano na kuwapenda vijana hawa. Na kwa namna ya pekee ni kwamba wote wainjilisti wa siku zote, wainjilisti wa Think Big, wainjilisti wa Student Canvassers, wote tunamtumikia Mungu kwa njia ya vitabu, na tunawaalika washiriki kuwa tayari kununua vitabu kutoka kwa vijana hawa kwa wakati unaokuja na kuendelea kuwatia moyo ili kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha.
Kwa upande wao, wakurugenzi wa idara ya uchapishaji kutoka Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania na fidi ya majaribio ya Indian Ocean waliwatia moyo vijana kuendelea kushiriki kamilifu katika programu hiyo, wakisema ni fursa ya kipekee ya kujifunza, kuongea na kuwafikia watu mbalimbali kwa ujumbe wa Mungu.
Ni mpango kabambe ulioandaliwa na kanisa la kiulimwengu kuhakikisha kwamba vijana ambao walikwama katika masomo yao mahali fulani hivi hawakuendelea na masomo, wanapokuwa naalikwa kutoka katika makanisa ili waje wapewe vitabu wakauze, wakamtumikie Mungu kwa hivyo vitabu. Na wanapokuwa wakiuza vitabu hivyo wanakuwa wamewekewa malengo yao. Na kwa mfano mwaka huu lengo lao lilikuwa milioni 6. Na napenda kumshukuru Mungu sana kwamba katika conference yetu tumepata mshindi aliyefikia hicho kiwango cha milioni 6. Kwa hiyo utukufu na heshima na nguvu ziende kwa Mungu. Programu hii inawafundisha vijana namna ya kuwa wavumilivu, namna ya kuwa wastahimilivu, namna ya kujua kuzungumza na kuwasiliana na watu, namna ya kufanya canvassing. Canvassing ni namna fulani ya biashara. Inaweza kawa biashara ya vitabu au inaweza kawa biashara ya bidhaa zingine. Yote yanawasaidia vijana kuwa jasiri na kuingia kona zote kuhakikisha kwamba wameuza bidhaa hasa vitabu, na hatimaye kwa pesa waliopata wanaongezewa ili waendelee na masomo yao.
Napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa makanisa yote ya Indian Ocean. Mwakani tutakuwa na fursa tena ya kuwa na program hii ya Think Big, na nipende kualika makanisa kutuma wajumbe Kutuma vijana wenye uhitaji ambao wanampenda Yesu na wako tayari kutumika kujiunga na programu hii ya uinjilisti wa vitabu kwa wanafunzi. Katika programu hii wataweza kupata faida mbalimbali. Mojawapo ya faida kubwa watakayoipata ni ufadhili wa masomo yao ya elimu mbalimbali, elimu za kati na elimu za juu pia. Kwa hiyo wale watakaofikia malengo ya mauzo yao wana privilege, wana nafasi hii ya kupata usaidizi wa masomo pamoja na kuongoa roho nyingi kupitia machapisho watakayoyauza.
Vijana waliohitimu pamoja na wasimamizi wao walieleza furaha yao kwa fursa ya kuwa sehemu ya programu hii muhimu, wakiahidi kuwa mabalozi wa matumaini katika jamii.
Imenisaidia kuwa jasiri, imenifundisha katika maisha ambayo na uwezo wa kujitegemea kupitia hii kazi.
Na pia imenitengenezea kuwa na marafiki wakubwa wengi na kunifanya nifike hata sehemu ambayo sikuweza kwa akili yangu kufikiria kwamba ningeweza kufika, lakini kupitia programu ya Think Big nimefika hizo sehemu kwa neema ya Mungu.
Mimi ndiye niliyekuwa msimamizi wa vijana wa Think Big wa kiume kwa upande wa SEC. Wapo ambao walikuwa hawajawahi kufanya kabisa uinjilisti wa vitabu, lakini basi kupitia programu hii ya Think Big wengi wetu wamekiri kumuona Mungu katika maisha yao, lakini pia wengi wetu imewapatia uzoefu wa kuwa karibu na Mungu, kwa sababu mafanikio ya kazi hii yanategemea mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kuwa na maombi, na jambo la pili kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ndivyo ambavyo tulikuwa tukivitumia, na kupitia hivyo vitu viwili Bwana ametufanikisha na tunamshangilia Mungu kwa yote aliyotufanyia.
Kutoka kanisa la Adventista Sabato Mbagala, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya 45 wabatizwa kambi mtaa wa Tegeta. Vijana 16 wahitimu mafunzo ya uinjilisti kwa programu ya Think Big. Katika habari za kimataifa, ADRA yaendelea kutoa misaada nchini Kenya. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya AY Nyarugusu yaelezea uzoefu wake katika kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Ni wasaa wa kutazama habari za kimataifa.
In Kenya,
Nchini Kenya, shirika la Advent Health lilitoa zawadi kwa hospitali ya Kendu Adventist, zawadi iliyowezesha ununuzi wa mashine ya CT scan kwa ajili ya kuboresha huduma ya uchunguzi wa kiafya. Mchango huo uliwasilishwa wakati wa sherehe ya kumbukumbu ya miaka mingi ya huduma ya hospitali hiyo ambayo imekuwa ikihudumia jamii. Tangazo hilo liliambatana na uhitimisho wa kambi ya afya ya bure iliyoandaliwa na Advent Health ambapo wagonjwa zaidi ya 2000 walihudumiwa na upasuaji kwa watu 60 ulifanyika kwa mafanikio. Zaidi ya hayo, upasuaji wa macho watoto wapatao 100 waliokuwa na matatizo ya macho ulifanyika kupitia ushirikiano mpya wa kliniki ya macho kati ya hospitali ya Kendu Adventist na hospitali ya Tenwek. Huu ulikuwa ni mwaka wa pili wa ushirikiano kati ya hospitali ya Kendu Adventist pamoja na shirika la Advent Health. Timu ya wataalamu wa afya kutoka Marekani walishirikiana na wahudumu wa ndani kutoa huduma za afya kwa jamii na upasuaji, wakiakisi dhamira ya pamoja ya kuendeleza afya na uponyaji katika ukanda huo.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho.
Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huoni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo.
Namna ambavyo tumefanyika baraka katika maisha ya watu, lakini maisha yetu pia. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu yeye kwa wakati uliofaa aliona ni vyema tumtumikie kuanzia mwaka 2012, na kupitia nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa na kuwekwa katika mitandao ya kijamii au kukutana na watu katika mikutano, zimefanyika kama masomo, zimefanyika kama mahubiri, na wengi wamemfahamu Kristo na kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Si rahisi kusema idadi ya wale walioongolewa, maana wengine tunaweza tusiwajue kutokana na vile Roho anavyofanya kazi, lakini ni wengi na Bwana anainuliwa sana.
Wito kwa vijana wale ambao wanaimba lakini hawajiamini, nilikuwa naomba tu jipe moyo, sogea kwenye kwaya mbalimbali upate uzoefu ili uimbe umtumikie Mungu, maana hiyo ni karama Mungu amekupatia. Usipomtumikia baadaye utadaiwa. Kwa hiyo jenga uzoefu mara moja moja, unaenda kwenye kwaya mbalimbali unaimba, na unapopata uzoefu utaimba zaidi, utakuwa unaenda unaimba kwenye jukwaa peke yako, unapata uzoefu.
Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huoni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo bora. Peleka moyo wako mimina kwake, kuna siri katika shukrani. Wasubiria baraka gani ndugu? Ndipo umwambie Mungu na shukuru, mbona mengi ameyatenda, hujasema asante. Kama wagonjwa vitandani wanamshukuru Muumba wao, kitu gani cha kuzuia usimshukuru Mungu wako? Moyo uliona shukrani, wazidishiwa baraka tele. Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huoni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo bora. Peleka moyo wako mimina kwake, kuna siri katika shukrani.
Mtazamaji, bila shaka umebarikiwa sana, na mpaka hapa mimi sina la ziada, nikikushukuru sana wewe ambaye umesafiri pamoja nasi katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wenzangu wote, ninaitwa Spora Mseli Morontalima na kualika ukutane nami tena juma lijalo siku na muda kama wa leo. Kwa heri na usiku mwema.